Bonanza hili liwe chachu ya kutukumbusha na kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa kuchagua viongozi wanaofaa kwa ajili ya kutuletea maendeleo kama taifa. Viongozi watakaotuunganisha Watanzania kutoka maeneo mbalimbali bila kujali hali zao, dini zao, makabila yao na vyama vya siasa. Bonanza hili litukumbushe vile vile kuwa tunakwenda kuchagua viongozi muhimu sana kwenye utawala wa nchi. Kiongozi wa kitongoji au mwenyekiti wa kitongoji ama mwenyekiti wa kijiji, hawa ni viongozi muhimu na wanaokaa na watu wakati wote. Tusiwachukulie poa wakati wa uchaguzi huu. Tuchague viongozi wenye uwezo. Uongozi utakaochaguliwa uwe uongozi unaotokana na sifa, na wakati wa kampeni kamwe tusiruhusu tukabaguana ama tukazodoana na kutukanana badala ya kunadi sera zetu. Bonanza hili litukumbushe vile vile kuwa baada ya uchaguzi maisha yanaendelea, na maisha yataendelea tu kama tutachaguana kwa haki, tena kwa upendo, tukisisitiza umoja wa taifa letu na muungano wetu. Nataka nichukue nafasi hii vile vile niwapongeze sana wenzetu wa NMB kwa kujinyima vingi walivyonavyo, wakaamua kutoa sehemu ya mapato yao kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na bunge. Leo tuko hapa tumependeza, nguo tulizovaa, lakini na uhakika wa kwamba baada ya hapa kuna mambo mazuri yatakuja, ni kwa sababu ya NMB. Lakini NMB hawakuishia hapo, wameamua kutuunga mkono bunge kwenye ujenzi wa shule ya sekondari ya wavulana. Mchango wao si kidogo, ni mchango mkubwa. Nitoe wito kwa niaba ya serikali, na kwa kweli tufikishie shukrani zetu kwa bodi yenu, lakini kwa management kwamba tunashukuru sana kwa kutoa mchango wenu kwa bunge ili bunge liweze kuongeza mahali ambako serikali ingepaswa kufanya, lakini badala yake bunge litafanya. Asanteni sana.
Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana NMB. Nyinyi ni wadau wetu wa karibu sana kwenye mambo mengi. Hili la Bonanza ni mojawapo tu, lakini mnashirikiana na sisi kwenye mambo mengi kama bunge, lakini pia kama wabunge kwenye maeneo yetu mbalimbali. Ukiacha hilo, leo hii mmetoa mchango wenu maalum kabisa, mkubwa kabisa kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujenga shule ya Bunge Boys. Ndugu zangu, Bunge Boys inajengwa kwa sababu bunge lilishajenga tayari Bunge Girls. Na sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatambua watoto wetu wa kike lazima wapate elimu iliyo bora, lakini watoto wetu wa kiume pia wapate elimu iliyo bora.
Sisi kama NMB tunafarijika sana na tunashukuru sana. Nachukua fursa hii kushukuru ofisi ya Bunge, spika mwenyewe, kamati ya michezo ya Bunge na wabunge wote kwa kuweza kutushirikisha katika tukio hili muhimu la michezo. Na sisi kama NMB tunaamini na tunatambua kwamba michezo ni muhimu sana kwa afya za wafanyakazi, kwa afya ya jamii nzima tunayoishi. Nishukuru sana pia kwa namna ya kipekee kwa jinsi ambavyo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikishirikiana na NMB katika mambo ya kibiashara. Tuna bidhaa kama benki na huduma za kifedha ambazo ni mahususi sana kwa wabunge, kwa waheshimiwa wabunge, na tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnaendelea kutumia huduma zetu.